Leo ni siku ya nne tangu tuanze mkutano wetu wa Granting Councils za Afrika na mada kadhaa zimejadiliwa ikiwemo namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira kwa watafiti wadogo au emerging researchers, wale researchers ambao watafiti wanaoanza kuingia katika tasnia ya utafiti, hasa wale wanaomaliza elimu ya PhD. Lakini pia tulikuwa na mambo ya gender, yani kuwa include kina mama au wanawake hasa katika namna, katika utafiti na katika sciences. Na pia tumebahatika kukutana na Baraza la Utafiti la Norway, tumefanya mazungumzo nao. Kama tunavyojua, kwa lengo kubwa miongoni mwa malengo ya mkutano huu ilikuwa ni kuunganisha mabaraza ya utafiti ya Afrika, lakini pia wenzetu kwa upande wa Norway wametutembelea leo na tumeelezana uzoefu, na kikubwa ni namna gani wa ushirikiano wa siku zinazofuata. Katika la mwanzo kabisa ambalo ni namna gani tunaweza tukajenga mazingira mazuri ya watafiti wachanga au early career researchers ambao wanaingia katika postdoc. Tumeeleza uzoefu wetu sisi kwa upande wa COSTECH kuwa tumeanza mwaka 2012 mpaka 2015 wakati serikali ya Tanzania kwa kupitia COSTECH tulishirikiana na serikali ya Sweden na serikali ya Uholanzi, na karibu euro 900,000 zilitumika katika kuwafadhili watafiti hao ambao ilikuwa mtafiti wa Tanzania anafanya kazi na mtafiti wa Sweden au mtafiti wa Tanzania anafanya kazi na mtafiti wa Uholanzi. Tulikuwa na tafiti nne, na pia wenzetu pia tumeshare nao kuona namna gani ili kujenga mazingira mazuri, ili kujenga watafiti ambao wamebobea kwa ajili ya kusaidia watafiti wadogo, lakini pia baadaye kupata watafiti wabobevu. Hii sekta ya postdoc, yani badala ya PhD, ni lazima imarishwe, ni lazima iwekewe mipangilio bora, yani frameworks, na kikubwa zaidi kuwe ziwe sustainable, namna gani ya kuziendeleza. Kwa hiyo mwaka 2015 tumetengeneza mwongozo kwa ajili ya COSTECH kwa fedha ambazo zinazotoka COSTECH, vipi tunaweza tukawaendeleza watafiti hao. Na mwaka jana kwa kushirikiana na SIDA tumetoa nafasi 6 ambazo sasa hivi fedha wameanza kutumia na wameanza kuzifanyia kazi.
Kama nilivyojitambulisha, mimi ninaitwa Hildegarda Mushi, ni mtumishi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, na kama jukumu letu lilivyo ni kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu na tafiti katika kuendeleza maendeleo ya nchi na shughuli za kimaendeleo kwa ujumla. Sasa kwa ufupi, mimi ningependa tu kuongezea kidogo walipozungumzia wenzangu kwamba majadiliano ya leo kama mlivyosikia kutoka kwa wenzetu, kuna mwenzetu wa Marekani hapa alizungumzia swala la kuboresha ushiriki wa wanawake katika masuala ya utafiti, sayansi na teknolojia, ambao ndio hasa mchana wa leo majadiliano yalijikita katika eneo hilo. Lakini kuna mwenzetu ambaye amezungumza sasa hivi wa kutoka Kenya, ambaye yeye amegusia kwa ujumla zaidi mazungumzo na majadiliano yalikuwa yakiendelea kwa hizi siku tatu pia zilizopita, hasa masuala ya uwazi zaidi katika matumizi, katika utoaji wa taarifa za tafiti, na sio tu taarifa zile ambazo zimekwisha kufanyiwa kazi, zimeshakwisha kuchakatwa, lakini pia takwimu au taarifa ambazo hazijafanyiwa kazi kwa ajili ya kufanyiwa kazi na watafiti wengine. Sasa labda ningerudi kwenye swala la hili la uboreshaji wa wanawake katika ushiriki katika tafiti ambalo limejadiliwa kwa kirefu mchana huu kama mabaraza ya tafiti ambayo COSTECH ni mojawapo na hao wengine 15 kutoka nchi mbalimbali za Afrika tumelijadili kwa kirefu, na mazungumzo yamejikita zaidi katika ushiriki ambao bado ni mdogo ukilinganisha kati ya wanaume na wanawake. Ushiriki wa wanawake bado umekuwa ni kwa kiwango Kidogo zaidi, na kuna changamoto za kimifumo ambazo ni katika mifumo ya utoaji wa fedha za kitafiti. Kuna masuala ya mifumo ya katika elimu ambapo kuanzia ngazi za chini mwanamke anapojifunza anakutana na changamoto nyingi hasa katika masuala ya hesabu, sayansi na masomo ya sayansi ambayo ni yana umuhimu sana katika kujifunza tafiti. Na hata changamoto hizo zinaendelea mpaka ngazi ya taasisi za elimu ya juu ambapo yanajitokeza, na pia hata baada ya kumaliza mafunzo anapokwenda sasa kwenye career, kwenye profession wa utafiti bado kuna changamoto.